Zikiwa zimepita siku chache baada ya kundi la mziki la ROSTAM kutoa nyimbo yao mpya inayofahamika kwa jina la Parapanda, kundi hilo ambalo linaundwa na msanii Roma Mkatoliki pamoja na Stamina leo wameripotiwa kwamba wameitwa BASATA kuhusiana na wimbo huu hapo. Sasa wao kupitia mahojiano ambao waliyafanya na waandishi wa habari wanaomilikiwa na Millard Ayo walisema kwamba hawadhani kama kuna kasoro yoyote ambayo inaweza ikafanya wimbo huu hapo kufungiwa. Na nyimbo hiyo hapo imeweza kutembea hivi karibuni na kufikia kwamba audio tu ikaweza kushika namba 1 kwenye mtandao wa YouTube, yani namba 1 on trending, ilishika trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube Tanzania. Sasa kama ulikuwa ufahamu, nyimbo hiyo hapo imeimbwa kwa maudhui ambayo inaonyesha kama viongozi wawili ambao ni Mwalimu JK Nyerere pamoja na Kingunge wakiwa wanaulizana vitu mbalimbali, yani kwamba nini kinaendelea kwenye siasa, nini kinaendelea kwenye jamii. Mwalimu JK Nyerere kwamba anamuuliza Kingunge ni nini kinaendelea huko duniani alikotoka hivi karibuni. Kwa hiyo nyimbo hiyo hapo imeweza kupendwa na watu wengi kutokana na jinsi ambavyo wameweka mashairi yao na jinsi ambavyo wameitumia sanaa kuweza kuwasilisha mawazo yao. Sasa nyimbo hiyo hapo haifahamiki kwamba ina kosa gani au ina kasoro gani kwamba wao wameitwa na BASATA, na BASATA watasema nini haijajulikana bado, kwa sababu wasanii hao hawajatoa update au BASATA bado hawajasema ni kwa nini wamewaita wasanii hao. Sasa inawezekana kwamba wameita kuwatoa kasoro fulani kwenye nyimbo hizo au kuwafungia nyimbo, haijulikani, au inawezekana kuwapa pongezi kutokana na maudhui au kutokana na matumizi ya sanaa iliyotumika kwenye nyimbo hii hapo. So ili kuweza kupata update kuhusiana na chochote ambacho kimeendelea kwenye nyimbo hiyo hapo, usisahau kusubscribe hapa chini, lakini pia usisahau kwamba Roma hii ndio nyimbo yake ya kwanza ambayo inahusishwa na siasa baada ya yeye kupata matatizo ya kutekwa. Kwa hiyo inawezekana wakawa wamemuita wakawa wanampongeza, maybe ametumia sanaa yake vizuri au kwa lolote linaweza katokea. So tusubiri update zake, update hizo unaweza kuzipata hapa hapa kwa kusubscribe, lakini pia kuacha comment yako, unazungumziaje wito huu wa BASATA kwa ROSTAM, unahisi nini kitatokea, lakini share kwa rafiki.